Tumai umzima mtazamaji wa Niyako TV, langu jina ni Saidi Ali Njoe kutoka Niyako TV, na nikusii tu uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube, na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata habari hizi pindi ambapo zinakwenda kutoka, na bonyeza alama subscribe ili uwe mwanafamilia bora wa Niyako TV. Habari kubwa ambayo tuko nayo leo ni kuhusiana na mchezaji wa Azam FC Feisal Salum Fei Toto. Habari ambayo inasemekana kutoka kwa mtangazaji wa Cloud FM Hans Rafael, mchambuzi ambaye amezungumza kuwa kwa 99% ama 100% ni kwamba Feisal Salum ni deal done. Je, ni deal done kwa nani? Feisal Salum, Hans Rafael amesema kuwa Feisal Salum ni 100% kuwa ni mali halali ya Simba Sports Club na amesajiliwa kwa dau kubwa zaidi kushinda lile ambalo alipewa na Azam. Kumbukwe Azam walitoa ofa ya shilingi milioni 80 kwa mwezi pamoja na kumpa ubalozi wa bidhaa zote za Azam, lakini Feisal akalipiga chini dili la Azam FC. Kwa sasa inasemekana kama Hans Rafael alivyosema kuwa Feisal Salum ni mali halali ya Simba Sports Club. Je, Simba watamtangaza Feisal Salum hivi karibuni? Tusubiri tuone, na kama atatangazwa basi ni yako. Tuko hapa kukujuza habari zote zinazojiri na zinazokwenda kujiri. Langu jina ni Saidi Ali Njoe, asante.